Ni matumaini yangu hujambo na karibu popote pale ulipo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, na dawati la Dream Sport liko tayari sasa kukufahamisha machache kati ya yale mengi ambayo yamejiri kunako medani za kimichezo haswa hapa nyumbani Tanzania. Tukiwa tunao taarifa sasa kuhusiana na John Raphael Bocco baada ya kushindwa kupona kwa muda mrefu kuna kurejea tena dimbani kwa muda mrefu sasa, huenda akarejea uwanjani ikiwa ni baada ya kuweza kusafirishwa na kuelekea Afrika Kusini kama nilivyokujuza siku za hivi karibuni kwamba John Raphael Bocco Tanzania hapa ameshindwa kutibiwa na kupona ikiwa ni baada ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi yao na Azam na Lambalamba kutoka Chamazi, ambako tangu hapo kwenye mchezo wa ngao ya jamii alipoumia mpaka sasa hakuwahi tena kurejea dimbani katika mchezo wote. Baada ya hapo sasa imeonekana suluhisho pekee ni kupelekwa nje ya nchi, akipelekwa South Africa, yani Afrika ya Kusini, kwenda kufanyia matibabu ya ziada, lakini pia kufanyia vipimo ya kinifu katika kuhakikisha kwamba yote yanaenda kuwa sawa, lakini pia anarejea tena dimbani ikiwa ni baada ya michezo 10 ambayo Simba imecheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hajaonekana hata kwenye mchezo mmoja. Simba akifanikiwa kushinda michezo 8 kati ya hiyo, mmoja akipoteza dhidi ya Mwadui Ugenini, lakini pia mmoja akifungwa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison, wakitoa sare dhidi ya Tanzania Prison. Ndio taarifa zimekaa hivyo, lakini sasa nielezwa kwamba John Raphael Bocco amesafiri kuelekea Afrika Kusini kwenda kufanya vipimo vya ndani zaidi katika kurejesha ama kuhakikisha kwamba tatizo liko wapi sana, ili kuweza kufanya matibabu ambayo huenda ikamsababisha kurejea kwenye michezo kadhaa wa kadha inayofuata, ikiwa ni baada ya kukosekana kwenye michezo ya ambayo imeshakwisha kupita ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa Simba wakiwa ndo mabingwa watetezi, lakini pia wakiwa ndo wanaongoza wakiwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 25 baada ya kushinda michezo 8 sawa na pointi 24. Baada ya hapo wakiwa wamepata sare mchezo mmoja, lakini pia wakifungwa mchezo mmoja, ikijumlisha wanapata alama 25. Lakini mfungaji bora paka sasa akiwa ni Meddie Kagere mwenye magoli 8. Licha ya kushindwa kufunga kwenye michezo kadhaa, lakini bado ameendelea kuwa na rekodi ya kuwa na magoli 8. Licha hivyo pia anayemfuatia kwa karibu ni Miraji Athumani Sheva Shevchenko ambaye ana magoli 6 baada ya kuweza kufunga dhidi ya Ruvu Shooting magoli mawili ambayo alisababisha Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Sasa taarifa rasmi kuhusiana na John Raphael Bocco kwenda Afrika ya Kusini zimetolewa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakiweka bayana, ikiwa ni baada ya taarifa za awali nilizokuletea kwamba huenda akapelekwa nje ya nchi kwenda kufanyiwa matibabu katika kuhakikisha kwamba pia anarejea vyema, ikiwa ni sababu ambayo hospitali za hapa nyumbani pamoja na madaktari wa Simba wameshindwa kuweza kurejesha afya yake kwa utimamu kwa muda mfupi, mpaka kukaa nje kwa michezo takribani 10 ambayo mpaka sasa Simba imeshafanikiwa kuicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote haya yanajiri kipindi ambacho John Raphael Bocco anakuwa sehemu ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekosa matokeo ya magoli mengi kwa muda mrefu, kwa maana kwamba tangu kukosekana kwake imeonekana pia ugumu kwa Meddie Kagere kuweza kufunga, lakini licha hivyo pia tayari ameshakwisha kutangaza peke yake kwamba endapo akirejea shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Lakini sasa inaelezwa kuwa nahodha John Raphael Bocco ameondoka nchini kwenda Afrika Kusini kufanyiwa uchunguzi zaidi wa jeraha la misuli linalomsumbua. Amefika salama tayari na ameanza kupatiwa huduma kwenye hospitali ya Netcare Rosebank ambayo ipo jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini, ambako ndiko ameenda kupatiwa matibabu. Na Simba wenyewe wameposti kwenye ukurasa wao na kuweka bayana kuhusiana na kile ambacho kina msibu, lakini pia process zote alizozifuata. Lakini pia mtu muhimu ambaye ameweka maoni yake kwenye hili ni pamoja na Senzo Mazingisa, anazungumzia mtendaji mkuu, ameandika we wish him a speedily recover, he is good hands. Akizungumzia Senzo Mazingisa, pia ametokea Afrika Kusini akiweka bendera ya Afrika Kusini hapa pamoja na Tanzania akiandika Simba nguvu moja. Lakini pia Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka, naye ameacha maoni yake hapa akiandika all the best John, one of the best players, one of the best, pia akiandika hivyo. Lakini pia nyingine anajaribu kuangalia maoni ya wadau mbalimbali kwenye taarifa hii kuona ni kwa namna gani umuhimu wa John Raphael Bocco kwa wadau mbalimbali wa soka nchini, lakini pia baadhi ya mashabiki na wengine mbalimbali. Anaitwa Albert Nedason amesema get well soon captain, we will miss you. Ni pengo lako linakosekana waziwazi, sio kama pengo la Cardinal Pengo, lakini pengo la John Raphael Bocco kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine anaitwa Chambiango Dongo, get well soon you captain, akiandika hashtag Simba. Lakini pia kwingineko ni taarifa zingine mbalimbali.
Ambako tunaendelea kusoma maoni ya wadau mbalimbali hapa katika kuangazia pia kuweza kujua baada ya kufika Afrika Kusini mapokezi yalikuwaje, lakini nini ambacho kinafuata baada ya hapo, nini alichokizungumza kabla ya kuelekea Afrika Kusini na mengine mbalimbali. Huyu anaitwa Abdul Mutika anasema Mwenyezi Mungu amtangulie ila Captain John Raphael Bocco, this is Simba. Kuna kitu na jiwazia tu hapa, yule Kalengo ametibiwa wapi jamani, akiwa tagi Young Africans. Lakini pia mwingine anaitwa Amina Lucas anasema kila laheri, Mungu akusaidie. Official Rhymes anasema get well soon, nahodha John Raphael Bocco. Mwingine anaitwa Sharon James anasema aliumia katika jukumu la taifa au klabu yake, aliumia akiwa na klabu yake, ndio taarifa rasmi hiyo, akiwa anacheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya wanalambalamba wa Azam, klabu yake ya zamani, ambako ndiko alipopatia majeraha hayo, na sasa paka kufikia wakati huu akiwa bado hajaweza kurejea tena dimbani kiutimamu zaidi, katika kuhakikisha kwamba pia anaendelea kuwa katika mchango mkubwa wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambayo inafanya vizuri na ndio mabingwa tetezi mara mbili mfululizo wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Licha hivyo pia bado wameendelea kutetea ubingwa huo kwa kuendelea kuwa kileleni kwa pointi 25 baada ya kuondolewa kwa siku kadhaa na Kagera Sukari, tuseme kwa masaa kadhaa, na baada ya hapo walirejea baada ya kuweza kuifunga walifunga Ruvu Shooting magoli 3-0 katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo muhimu kweli kweli. Lakini wakati huo huo akitarajia kuanza kucheza katika kikosi cha kwanza muda wote kabla yake kuondoka nchini, striker huyo na nahodha Simba John Raphael Bocco ameweka wazi kwamba pacha yake na Meddie Kagere itafunga mabao mengi sana endapo akirejea. Bocco ameyasema hayo licha ya kwamba hadi sasa bado hajacheza hata mechi moja kama alivyoweza kujuza na Meddie Kagere kutokana na kuwa majeruhi ambayo sasa nimekueleza ameenda Afrika ya Kusini. Lakini Bocco na Kagere kwa sasa ndio wanatazamiwa zaidi kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba katika michezo ya ligi kuu, ikiwa ni baada ya kucheza sambamba tangu msimu uliopita wa 2018 na 19 ambako waliweza kutoa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia baada ya hapo waliweza kutinga hadi hatua robo finali wakiwa wanacheza kwa pamoja kunako safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club, ambako sasa pia uwanja unaendelea vizuri kule Bunju na mengine mbalimbali yanaendelea. Lakini striker huyo ameambia vyombo vya habari kuwa baada ya kurejea kwake na kutoka Afrika ya Kusini walishindwa kucheza, lakini endapo kama akirejea wakacheza sambamba yeye na Kagere hadi sasa anaamini kwamba wangekuwa na magoli mengi zaidi, lakini kulinganisha pacha yao waliotazamiwa kunako msimu uliopita wa 18-19 na msimu huu 19-20, huenda wakawa wangekuwa tayari na magoli mengi zaidi ya haya ambayo Kagere anayo, akiwa magoli 8 ambayo ameweza kuyafunga bila ushirikiano wowote wa John Raphael Bocco. Na mnukuu hapa John Raphael Bocco anasema kitu kibaya ni kwamba hadi sasa mimi na Kagere hatujacheza sambamba pamoja. Tukiwa wawili tulicheza msimu uliopita, lakini tulikuwa watatu, mimi, Kagere na Okwi. Kwa hiyo ikatunyima nafasi ya kucheza sambamba. Lakini niseme tu wazi kuwa naona kabisa tutasumbua wakati ambao tutacheza pamoja, nikitokea katika majeruhi ambayo yamechangia kwa kiwango kikubwa kuto kucheza hadi sasa. Hayo alisema John Raphael Bocco, ambako uongozi wa Simba umechukua maamuzi ya kumsafirisha John Raphael Bocco kuelekea Afrika ya Kusini kwenda kufanyia matibabu baada ya kuona siku kadhaa zinakwenda, lakini pia muda bado unasogea akiwa haponi, lakini pia kurejea ikiwa kiwango chake pia kinaendelea kudorora, kwa maana kwamba kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Lakini bado ratiba za ligi hapa na pale inaendelea kuwakabili Simba ambao wanaonekana kuhitaji matokeo ya ushindi mkubwa, kwa maana kwamba magoli zaidi ya 4, lakini wameukosa kwa siku za hivi karibuni. Ikionekana kwenye mchezo dhidi ya Singida United waliweza kupata ushindi wa goli 1 peke yake, ambako ilikuwa ni mchezo waliotazamiwa kama wangeweza kushinda magoli zaidi ya hao, kukosa ujanja sehemu ya ufungaji na ushambuliaji, kwa maana kwamba endapo akishikwa Meddie Kagere mara nyingi timu imekuwa ikosa ujanja kuweza kupata matokeo zaidi ya hapo. Lakini yote kwa yote sasa tumwombee kila laheri John Raphael Bocco huko alikokwenda katika kuhakikisha kwamba anarejea vyema, lakini pia anarejea akiwa tayari yuko timamu kiafya. Lakini pia kikuu ambacho kimepeleka Afrika Kusini sio matibabu peke yake, bali ni kumwangalia kama kuna kitu zaidi ya hicho ambacho kinaendelea kumuumiza, kwa maana kwamba amesema ni nyama za misuli zimeendelea kumsumbua, lakini pia kama kuna tatizo zaidi ya hapo atatazamwa kuweza kuangalia kama atapewa ruhusa za kuja kuendelea mazoezi ya moja kwa moja na kuingia kwenye timu moja kwa moja, ama atapewa muda mwingine tena kuweza kupumzika. Kumbuka ni muda mrefu sasa, miezi takriban miwili kama sio mitatu sasa kuelekea tangu ameshindwa kuungana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe una nafasi kubwa sana Ya kuchangia kuhusiana na hili kwamba tangu kukosekana kwa John Raphael Bocco nadhani Simba imekosa magoli mengi, kwa maana kwamba ushindi mnono katika michezo yao iliyocheza mingi, hasa katika michezo ambayo wanatazamiwa kuweza kupata ushindi. Lakini pia ukitazama mchezo dhidi ya Tanzania Prison walishindwa kabisa kufurukuta hadi kulazimishwa suluhu dhidi ya Tanzania Prison wa jela jela katika mchezo huu ambao pia uliwapoteza ramani kwa kiasi fulani, ambacho pia ndipo vuguvugu la kufukuzwa kwa Aussems lilipoanzia. Lakini yote kwa yote, una nafasi hapa ya kuweza kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama nilivyofanya kwa wengine ambao nao wamekuwa wakiacha maoni yao mbalimbali kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka huu ni uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani, kitaifa na kimataifa, lakini kubwa zaidi tukitazamia kuweza kulikuza soka letu la Tanzania. Ndio maana tumejikita zaidi hapa nyumbani katika taarifa zetu za hapa nyumbani, katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kinaga ubaga. Lakini leo tumejikita kwenye taarifa ya John Raphael Bocco na naamini umesikia vyema. Una nafasi ya kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani kupelekwa Afrika Kusini kwa John Raphael Bocco matibabu huenda akarejea vyema kiafya, ama bado unadhani angeendelea kusalia nchini Tanzania katika kupewa matibabu? Nafasi ni ya kwako, uwanja ni wako. Karibu uweze kuachia maoni yako, nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakifanya hivi. Lakini pia hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari ni kushukuru, niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kama bado pia hakikisha unafanya hivyo. Lakini pia ukisha subscribe hakikisha pia bonyeza alama ya kengele kukupa taarifa ama ujumbe tu pale ambako tunaweka taarifa mpya kwa wakati mahususi na wakati ambao ni sahihi. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nasi wakati mwingine tena katika taarifa zingine, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina wa taarifa zetu hizi mbalimbali. John Raphael Bocco ameelekea Afrika ya Kusini kama alivyokujuza, ni matibabu baada ya kushindwa kupona kwa siku kadhaa. Naamini baadhi ya mashabiki wa soka lakini pia hususan wa Simba walimisi sana John Raphael Bocco katika kumuona namna ambavyo walishirikiana vyema hasa kwenye mchezo wa tani wa jadi ambao ulichezwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam msimu wa 18-19. Baada hapo alikuwa ni sehemu ya msaada wa goli lile alilofunga Meddie Kagere, kwa sababu ndiye alitoa pasi ya mwisho wa goli. Lakini pia tukielekea kwenye mchezo huo huo wa watani wa jadi ambao utapigwa Januari 4, tutashuhudia pia pambano kali la watani wa jadi, na huenda akawa tayari ameshakwisha kurejea, ikiwa ni taarifa mbaya na mbovu kwa upande wa wanajangwani Young Africans ambao kwa hakika wanaijua shughuli ya John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao wamekuwa sehemu ya msaada katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Dream Online TV, we live we love. Mimi ni Kevin Novati.